Na Harriet, na ili iweze kutambulika kwamba hii ni mali ya wanandoa, ni kitu gani ambacho kinaangaliwa kwenye hati, labda ile ambayo tunamiliki ardhi inakuwa na majina ya watu wawili, au sasa hivi labda mimi nina kiwanja nimekinunua, lakini tayari nipo ndani ya ndoa, kuna kiashiria chochote ambacho kinatakiwa kuwepo kuonyesha kwamba huyu ni mwanandoa amenunua ardhi?
Hapo tunarudi kwenye sheria ya ndoa, kuna kitu kinaitwa matrimonial property. Matrimonial property ni mali ambazo zimepatikana katika kipindi cha ndoa yenu, katika wakati wa ndoa, kwamba wewe umeoa, zile mali mnazochuma ndizo hizo ambazo mwanamke anatakiwa ashirikishwe kivyovyote vile kwenye kuuza, kwenye ukitaka labda kuigawa, ukitaka kuombea mkopo, ukitaka kuifanyia chochote. Hizo ndo mali ambazo yani mwanamke ana haki nazo, yani kwamba hata mwanaume, hiyo pia sheria ya ndoa imemlinda mwanamke hata baada ya mumewe kufariki, kwamba ana haki ya kurithi hizo mali, yani kwamba mume anapofariki mwanamke ndiye ana haki, mke wake ndiye ana haki ya kurithi zile mali. Yes, kwa sababu wamechuma wote na ni zao la ile ndoa yao.
Na wote kwa pamoja wanakuwa na haki kwa 100%, yani kwamba una 100% na mimi na 100%.
Yes, matrimonial property ni wote, kama ni 50-50, kwamba tumechuma wote, mwanamke ana mchango na mwanaume pia ana mchango. Hivyo mwanamke pia ana haki ya kumiliki hiyo mali inayopatikana kwenye ndoa.
Mwanamke anapokuja amekuta kwamba tayari na mali, lakini akafanya mwendelezo wa ile mali, ana nafasi gani katika hiyo? Tuzungumzie zaidi katika upande wa ardhi ambao tunaizungumza katika umiliki wa mali. Ana haki gani pale katika, kwa sababu tu amekuja amekuta na ardhi, lakini kafanya mwendelezo, kapanda miti, kapanda vitu vingine, ana nafasi gani yeye hapo?
Kwenye ardhi itaangaliwa mchango wake aliotoa. Let's say kakuta mwanaume ameanza kujenga nyumba, hajaimaliza, kaweka tu msingi, mwanamke akaendeleza ile nyumba, mkahamia, mkaishi. Kwa mchango wake utatambulika katika kuiendeleza ile ardhi. Sawa, kakuta nayo, lakini na yeye pia ana mchango wake pale, ana contribution yake. Kwa hiyo itaangaliwa contribution aliyoifanya katika hiyo ardhi.